Ni mgogoro wa mzee wetu na kutokana na kupigwa mnada kwa nyumba zake, mzee wa watu aliparalyze, na hivi tunavyoongea yuko matibabuni. Tunamwombea Mungu amnusuru ili aweze kupona, kwa sababu tayari alikuwa na hali mbaya. Na nichukue fursa hii kuambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba tumefanikiwa kupata hati ya Bi Zainab ambaye alikuwa anakwenda kupoteza nyumba yake, lakini ndugu zetu wa benki ya FNB walivyopitia upya nyaraka zao, kwa sababu mimi taarifa ilivyokuja hapa nilisema tu kwamba nasitisha lile zoezi tujiridhishe upya, lakini ndugu zetu wa NFB walivyopitia nyaraka wakagundua kuna baadhi ya watumishi hawakufanya vizuri katika majukumu yao, na hatimaye wametuletea hati hii na tutaikabidhi mbele yenu waandishi wa habari kwa familia ya Bi Zainab. Yeye mwenyewe hayupo kama nilivyosema, na mume wake ndio mgonjwa na hali mbaya, lakini tunaamini Mungu atampa waueni kwa sababu aliparalyze upande mmoja na baadaye imeonekana moyo na matatizo, kwa hiyo wanaendelea kumpatia matibabu huko nchini Marekani. Kwa hati yake tunayo hapa, tutamkabidhi ndugu yake ambaye amekuja kwa ajili ya kushuhudia. Lakini jambo jingine, kama mnakumbuka, mama yetu alipata umaarufu kwa mama mjane. Alikuja hapa ofisini na nyinyi waandishi wa habari mlienda mkamuona. Yeye alinunua eneo, katika lile eneo aliyokuwa amenunua hakuwa na taarifa yoyote ile, kajiendeleza, kajenga nyumba. Kumbe mwenye ile eneo alikuwa amekopa benki, na benki alikuwa amekopa benki ya KCB. Kwa hiyo kushindwa kulipa mkopo ikalazimika kuuzwa lile eneo ili benki iweze kujipatia fedha yake na kuendeleza kuwakopesha watu wengine. Ndani yake mama mjane alikuwa anatakiwa naye kuondoka, kwa maana ya nyumba yake kubomolewa na yeye kutokuwa na makazi. Kwa nazo tunazo taarifa njema, benki ya KCB inaendelea na kesi mahakamani, lakini wamekubali ya kwamba mama mjane atabaki pale pale na atakuwa sehemu ya upande wa mashahidi wa kuwasaidia watu wa benki, na mwishowe hukumu itakapotoka yeye atakatiwa kipande chake kile cha ardhi ambacho alinunua ili abaki na makazi yake. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena tunawathibitishia wananchi kwamba mama mjane hataondoka kwenye makazi yake, atabaki pale pale kwenye makazi yake, na benki wanaendelea kutoa ushirikiano mzuri. Na kwa kweli tuwaombe tu wananchi, mnapokwenda kukopa au mnapotaka kununua, jiridhisheni na taarifa, ili usije ukanunua sehemu kumbe kuna mgogoro, ukanunua sehemu mtu amekopa, ukanunua sehemu mtu alishauza, ukajikuta nao unapata matatizo makubwa, na hasa ukizingatia umetafuta fedha kwa jasho jingi na ukaishia kulia na kupata magonjwa mengine kama stroke kama tunavyoweza kuona. Kama nilivyosema hapo awali, kesi tunazo nyingi, na kesi hizi zimekuwa nyingi kwa sababu ni mlundikano wa watu waliotapeliwa kwa muda mrefu na hawakuwa na matumaini, hawakujua wapi pa kwenda. Ndio maana tukiitisha kampeni ya watu waliodhulumiwa wanajaa, kwa sababu ni watu wako wengi. Lakini ombi langu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tujipe muda wakati tunahangaika kutafuta majibu. Najua wako wananchi wengi sana, hata tukipita kwenye mikutano yetu huko wanasema kesi yetu imefikia wapi na nini. Watumishi nilionao ni wachache, na wale niliowaomba wengi wamerudi kwenye maofisi yao. Na mwanasheria mmoja kukusimamia kwa kesi moja ni hela nyingi kidogo. Najua uwezo huo sisi kama wananchi wa kawaida wa hali ya chini hatuna, lakini tujitahidi sana kabla ya kununua, kabla ya kufanya chochote kile, tuombe ushauri kwa wataalamu wetu au twende kwenye mamlaka husika. Kama ni ardhi, nenda kwanza Wizara ya Ardhi, kacheki ile hati kama inatambulika, haijawahi kuwekea caveat, haina chochote kile, au nenda manispaa kama ukiona kwenda ardhi, Wizara ya Ardhi ni mbali. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiepusha kuingia kwenye mgogoro, lakini pia kufanya fedha yako ibaki katika ulinzi salama.
Ambaye yuko nchini Marekani kwa matibabu ya mzee. Nitumie fursa hii kuishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa Paul John Makonda, Paul Makonda kwa harakati ambazo amezifanya tangu tatizo hili litokee. Pia nitumie fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari kwa namna moja au nyingine ambao waliibua tatizo hili na kuhakikisha kwamba wanakwenda bega kwa bega na familia hii, bila kuwasahau benki ya FNB. Shukrani za dhati sana kwa sababu wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwa kweli mkuu wa mkoa, tuseme kwa neno moja tu, tunawashukuru sana kwa sababu halikuchukua siku tatu baada ya kukaa hapo ofisini na kuweza kuikabidhi hati hii ambayo leo hii tumekabidhiwa mbele ya mkuu wa mkoa.
Lakini pia tuwashukuru KCB kwa ushirikiano wao ambao pia wanaonyesha katika kulitatua jambo hili, na tuwaombe pia KCB waone hilo na ili jambo lifike tamati kwa muda ambao ni mfupi, kwa sababu unasababisha madhara makubwa sana katika jamii. Ni dhahiri kwamba fedha za benki zinatakiwa zirudi, lakini pia na wenye haki yao wanatakiwa wapewe. Nisizungumze sana, sina maneno mengi ya kuzungumza au sina neno zaidi ya kusema.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.